For the public consumption. Gentleman is here.
Ni usiku wa jana huko London, Uingereza, msanii wa kike kutokea nchini Nigeria ambaye ana umri mdogo, yani umri wake, lakini pia ana umri mdogo kwenye muziki na tayari anazingatiwa kwenye soko la kimataifa, Ayra Starr kwa mara ya kwanza alikutana na Rihanna. Hii ni sherehe za uzinduzi wa bidhaa za ushirikiano kati ya Fenty ya Rihanna pamoja na Puma ambao tayari wamekuwa wakifanya kazi kwa muda mrefu sana. Sasa hii ni party ambayo ilifanyika huko London, Uingereza, huko Ayra Starr akiwa ni miongoni mwa washiriki. Kitu positive ni namna ambavyo waliweza kukutana wawili hawa, lakini pia kuonekana kila mmoja kuna furaha baada ya kumwona mwenzake na kupata picha za kumbukumbu. Na hii ni video ambayo imeweza kuzua gumzo ama imekuwa ni habari positive kwa mashabiki wa muziki kutokea nchini Nigeria, hasa ambavyo Rihanna ameonekana kumpokea Ayra Starr. Kwenye mazungumzo haya, Rihanna anasikika akisema kuwa alikuwa hapo mwanzo amjui Ayra Starr ni nani, lakini amemfahamu kupitia ndugu zake ambao walikuwa wakipenda sana wanapokuwa naye karibu, yani kumwomba azisikilize kazi zake za kimuziki. So ameweza kumfahamu kupitia ndugu zake na kusema kwamba ni msanii mzuri, lakini katika maongezi yao Ayra Starr akamwambia kwamba tunapaswa kubadilishana namba kwa sababu maybe siku moja tunaweza kufanya kazi na kushirikiana upande wa muziki. Rihanna akasema kwamba ni kweli, utakapokuwa tayari kwa ajili ya verse zangu tafadhali unipigie. Sasa hiki ni kitu ambacho Ayra Starr kukitegemea kabisa kutokea kwa Rihanna na kujikuta akimwambia kwamba tafadhali mwache, yani kama aamini kile ambacho Rihanna anamwambia. Ayra Starr anakuwa msanii wa pili kuonekana kuwa na ukaribu positive na Rihanna, hasa kukubalika baada ya Tems ambaye tangu kukama kwenye game alikuwa anasema kwamba ni version ya pili ya Rihanna, hasa ushirikiano wao mpaka kusaidiana kwenye utayarishaji wa single ambayo ilipatikana kama soundtrack kwenye filamu ya Black Panther ya pili. Sikia hiki ambacho nakizungumza hapa Rihanna pamoja na Ayra Starr, na tutegemee mazuri. Wengi wameweza kutafsiri kwamba hii ni kama Rihanna amemwomba collabo Ayra Starr. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Normal girl, you know.
You know my favorite place in the whole world is Barbados.
We found out you know, I went to Barbados and I couldn't stay in the house that I like because you were there.
I was like, Rihanna is gonna be so pissed at me.
They were like, this girl, Ayra Starr. And I was like, I don't know who. But then my cousin, she just was like, oh my God, I love this girl, Ayra Starr. And we went down on homework, girl. Obsessed.
We do have stuff, but we don't have a song yet. But soon. How your baby is, how's everything?
You got extra verse for me. Call me.
Rihanna, don't say that.
No, that was the